Jamani, Tarimo raha.
Kwa hiyo mbunge alisema anataka kukutana na wadau wa stendi, akimaanisha wafanyabiashara, wamachinga, wakata tiketi, bajaji, bodaboda, wamachinga na vibega. Wote mmekula chakula cha nani? Cha mbunge.
Lakini tukafikiria tuandae chakula kidogo, angalau watu 2000 wale, tufanyie eneo gani? Kwa sababu hatuwezi kutoa kadi za mwaliko. Tukasema watu wote lazima watafika stendi leo, siku ya kwanza ya kazi, kwa ajili ya kuanza kuchapa kazi. Tukaona tuandae chakula hapa, na mimi nimekula chakula, kilikuwa kitamu. Chakula kilikuwa kitamu jamani, kilikuwa kizuri. Asanteni sana. Kwa hiyo hilo ndio lengo la shughuli ya leo. Wako wabaya wetu wameshaanza, oh, ni kafara sijui ni nini. Sisi ni watu wenye imani, tunasimama kwenye misimamo ya dini, hatuna hayo. Leo nimekuja kutoa salamu za mwaka mpya, na ni salamu kwa ajili ya Moshi nzima. Na kwa sababu leo ni siku ya kwanza ya kazi, nitumie pia nafasi hiyo kuwatakia mafanikio makubwa sana kwenye shughuli zenu mwaka huu. Mkapate mafanikio, mpate ujuzi, mpate elimu. Ambao hamjaoa muoe, na wale ambao hawajaolewa waolewe, mpate na watoto, na wale wanaoruhusiwa kuongeza wake waongeze wake. Moshi oye! KCMC tumepelekewa bilioni 4 kwa ajili ya jengo la matibabu ya kansa kwa kutumia mionzi, na wiki hii nitakabidhi ambulance mpya pia KCMC. Lakini hospitali ya wilaya tumetengewa bilioni 7 na kazi inaendelea kule kata ya Ng'ambo. Tutapata hospitali yetu ya wilaya pale kwenye zahanati ya Msandaka. Lakini tangu uhuru tulikuwa na vituo viwili vya afya. Kwa miaka mitatu tumeshapata kipya pale Shirimatunda, zaidi ya milioni 600 tumepeleka pale. Lakini tumetumia fedha za ndani tunatengeneza kituo cha afya pale Msandaka, na mwaka huu zahanati ya Kiborloni tunaifanya iwe kituo cha afya. Shule za sekondari tumeshaongeza 2 kwa miaka mitatu. Msandaka shule imekamilika, hapo Faya shule itaitwa Lucy Lameck, jina la mbunge wetu wa kwanza, inakamilika kabla ya tarehe 15 Januari na watoto wataingia. Mambo ni mengi na tutaambizana wakati huo, lakini niwahakikishie Mheshimiwa Rais ameleta fedha na zimekuja kwenye miradi ambayo nyie mlinituma yote. Na lingine, stendi ya Ngangamfumuni kuanzia mwezi ujao kazi itaanza. Moshi oye!